Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mkoa wa Mara umeendelea kuwa wa kwanza nchini Tanzania kwa kuwa na watu wengi wenye ulemavu, sababu kubwa zikitajwa kuwa ni vipigo kwa wanawake na watoto pamoja na ulevi wa kupindukia. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa ustawi wa jamii mwandamizi Bi Margaret Malunda wakati wa semina iliyoandaliwa na wadau wa haki za watoto pamoja na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania.
Mkoa wa Mara kuna watu wenye ulemavu zaidi. Sababu mojawapo ni kwamba watu wa Mara wanatoa sana kipigo, na hii idadi ni kwa watu wenye ulemavu kwa ujumla wake, sio kwa watoto peke yake, ni kwa watu wenye ulemavu kuanzia kuzaliwa mpaka watu wazima. Kwa hiyo katika sababu zile za watu wenye ulemavu kuna sababu ya kipigo pale, kuna matumizi mabaya ya pombe, watu wa Musoma wanakunywa pia, na sababu zinginezo ambazo zimetajwa kwenye sababu za ulemavu.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la kutetea haki za watoto la PACT limesema kuwa bado hali ya msaada wa kuwatambua watoto waliopo kwenye mazingira magumu ni changamoto kutokana na kukosekana kwa mfumo sahihi wa utambuzi wa kundi hilo la watoto.
Kwamba je, ni vigezo gani kwanza huyu mtoto anapitia kabla hajatambuliwa na akaitwa kwamba huyu ni mtoto anayeishi katika mazingira hatarishi. Hata kama anaweza akawa kweli mbele ya macho yetu anaonekana anaishi katika mazingira hatarishi, lakini lazima awe amepitia mchakato ambao unamuweka yeye katika nafasi ya kuweza kupata huduma kama mtoto, lakini pia kama kaya ambayo inamzunguka au pia kama jamii ambayo itashirikishwa kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Kazi na Ajira nchini Tanzania imesema kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la ajira katika sekta binafsi katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka jana. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, msemaji wa wizara hiyo Ridhiwani Wema amesema katika kipindi cha miezi mitatu jumla ya ajira 40,735 na kufanya jumla ya ajira 173,787 kwa kipindi cha nusu ya mwaka kati ya Julai na Disemba mwaka jana, huku sekta binafsi ikiwa asilimia 93.5 na serikali ikiwa ni asilimia 6.5 ya ajira zote.
Kwa taarifa hii, takwimu zinaonyesha kuwa sekta binafsi imeendelea kuwa muhimili wa uzalishaji wa ajira nchini kutokana na serikali, yani wizara na wadau wengine, kuweka mazingira wezeshi ya waajiri ambayo yanawezesha sasa kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake wametakiwa kushirikiana kuwa na nguvu ya pamoja katika kuhimiza malengo ya milenia ya kuwainua wanawake kiuchumi na kufanya uamuzi katika uongozi, haswa katika mwaka huu wa uchaguzi nchini Tanzania. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wanawake kutoka katika shirika lisilo la kiserikali la True Mark likitangaza maandalizi ya siku ya wanawake itakayoadhimishwa tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu.
Tumeona kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kama wanawake tunaweza. Kauli mbiu ya kimataifa ya International Women's Day inasema "Make it happen." Trumark tunasema kwamba "Women make it happen", tukimaanisha kwamba wanawake tunafanikisha. Kwa hiyo tunataka kwamba wanawake tunaweza kufanikisha kwa kuangalia changamoto mbalimbali na kuzitumia fursa na kuweza kuendesha gurudumu la maendeleo hapa Tanzania.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.